Dunia na watu. Je, sisi ni akina nani? Sisi ni nini? This is amazing question. Sayari hii ina zaidi ya miaka bilioni 1.5 ikiwepo. Wanadamu tumekuwepo karibia miaka 150,000. Hakuna hata kiwango kidogo cha kuweza kujilinganisha na udumu wa dunia hii. Inashangaza jinsi sisi kama wanadamu tumechagua kujiweka juu na kujiita Homo sapiens, ambayo inarejelea mtu mwenye busara, wise man, wise people. Je, ni kweli mwanadamu ni mwenye akili sana? Maybe yes. Mtu ni smart, ana akili sana, ana akili nyingi na ni vizuri kuwa mtu smart, mtu mwerevu, lakini inasikitisha kujifanya mwerevu ikiwa bado unakosa akili yenye manufaa kwako mwenyewe. Okay, ni sawa na ni kweli kupitia akili zetu tunatengeneza mabomu ya atomic, tunaunda mashine zisizo za kawaida ili zichukue nafasi yetu katika kazi zetu, lakini cha kushangaza tunajiletea ukosefu wa ajira. Wanasayansi wanasafiri kuzunguka ulimwenguni angani kote wakitafuta makazi mapya. Haya yote yanafanyika, lakini tunaharibu makazi yetu ya sasa. Hapo sasa, hiyo ndiyo akili tunayojivunia. Hata ujuzi ni tofauti kabisa kuliko unavyofikiria. Wakati akili inazungumza na kupiga kelele sana, ujuzi hutega sikio na kusikiliza kila neno, lakini wenye ujuzi huo hufunga masikio yao ili wasielewe maana ya kila neno. Ikiwa kweli sisi ni experts, tukiwa wataalam, ikiwa kati yetu kuna watu wenye busara, kwa nini tusishangae kuona moto na mawimbi, mmonyoko wa ardhi na uchafuzi wa mazingira, unyevu kupita kiasi ambao hutupata mchana na usiku, ukame na magonjwa ya milipuko? Ninapozungumza maneno haya muda huu, hewa imejaa uchafu. Katika mashamba ya dunia, miti inakatwa kwa wingi. Wanyama mbalimbali ninaowazungumzia muda huu wametungiwa mikuki, mitego na mijeledi mabegani mwao. Uchunguzi unaonyesha kuwa mateso na mauaji ya wanyama sasa yameongezeka hadi kiwango cha mara 1000 zaidi kuliko hapo awali. Kati ya miaka 10 na 100 mbele, baadhi ya wanyama tunaowaona maporini wataonekana tu kwenye vitabu na sinema. Duniani kote simba wanatoweka, nchi zinafuga ili wasitoweke, tembo wanawindwa kama kware, na hata kware ni vizuri walindwe wasiuawe, japo methali hii ya Kiswahili imefanya ionekane kama kitu cha kawaida, yaani kuwindwa kiukware. Shit, tumepewa mengi lakini tunachukulia kawaida. Tumejipatia uwezo wa kujidai na kujiweka juu, mambo ambayo yanatufanya kuwa hatari kwa viumbe wengine. Je, haya mambo yanashangaza? Kwa nini tunaonekana kuwa katika maisha ya miujiza? Tazama jinsi tulivyo chini ya jua, lakini hatuungui. Tumepewa baraka kubwa ya kuwa na hewa ya kupumua kwa uhuru. Miti inatusaidia kupata matibabu na uponyaji, lakini usiku na mchana tunaendelea kukata miti hii. I'm very mad at this environment. Yaani, nimekerwa sana na mazingira haya. Moja ya nyimbo bora zaidi nilizowahi kusikia wakiimba ni sisi sote wana familia. Tunahusiana na kila kitu kuanzia mimea kama maua ya kondeni hadi wanyama kama samaki wa baharini. Lakini kama lililo la ukweli ndio tunapaswa kukumbuka, kwani tatizo kubwa linalokabili dunia sio ongezeko la joto duniani, hapana. Tatizo kubwa sio uharibifu wa mazingira, hapana, wala sio wanyama na hata sio kilimo. Shida kubwa ni sisi wenyewe, Homo sapiens, binadamu wenye akili nyingi. Ni haki yetu kupumua hewa safi, hapana gunpowders. Ni haki yetu kunywa maji safi ambayo tunajitengenezea wenyewe. Siku tutakapofanikisha mpango huu, siku tutakapoacha kuwalisha watoto wetu uchafu kutoka kwenye mawazo mabaya, siku tutakapothamini ulimwengu na vyote vilivyomo, ndiyo siku tutakayotunza maisha yetu vizuri. Tutakuwa tumeachana na ujinga, upuuzi, ubinafsi na kuepuka kusaliti vizazi vijavyo. Kwa hakika ni muhimu sana kuchukua hatua za kulinda mazingira yetu na kuheshimu viumbe vyote hai. Tunapaswa kuelimishana na kushirikiana kwa pamoja ili kudumisha mazingira bora kwa ajili yetu na kizazi kijacho. Ni lazima tufanye kazi kwa bidii pia kuhakikisha tunatunza rasilimali zetu za asili kama maji safi na misitu. Hii itahakikisha kuwa tunaendelea kuishi kwa amani na kwa afya njema na pia kuiacha dunia kuwa bora kwetu na vizazi vingine. Pia ni muhimu kufahamu na kukumbuka kuwa tunahusiana na kila kiumbe hai kwenye sayari hii na tunapaswa kutenda kwa heshima na upendo kuelekea kila kiumbe.
Hii itatusaidia kujenga jamii yenye usawa na amani kwa kila mtu. Hatimaye tunapaswa kuacha tabia ya ubinafsi na kuanza kufikiria kwa maslahi ya pamoja. Kwa kufanya hivyo, tutaweza kuleta mabadiliko chanya ambayo yatakuwa na athari nzuri kwa dunia yetu na vizazi vijavyo. For what well-being for us the next generation. So ulikuwa pamoja na Humble Emmanuel. Kama ndo mara yako ya kwanza tembelea channel yetu, ni Fungua Ubongo Wako Ubadilishe Maisha. Usiende bila kusubscribe, kuna mengi ya kujifunza. Asante.